Na mimi nilisema hii Kenya hatutatawalwa na wakora. Mtu wa kwanza ni Wavinya Ndeti. Wewe Wavinya Ndeti, hata kizungu inakushinda. Unaongea the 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 hapo. Kama huyu mtoto Kioko amefanya kazi, kwani nani ajui Kenya hii? Watu wengi hawafanyi kazi na kampuni zao. Hata mimi niko nafasi na kazi nimefanya Murang'a na natafuta Kang'ata, kwa sababu hata kama ikuwa wakati yake mpaka walipe. Na nataka kuambia control of budget, tetea Mkenya. County government watu wanafanya kazi wanakosa kulipwa pesa, na wewe ndio una release pesa. Nataka kuambia control of budget, kaunti zingine zote siku hizi wameheshimu sheria. Kaunti ya Machakos inaongozwa na huyu mama muyuaji, imeumiza watu sana. Watu ni kuongea waongei Machakos. Na nataka kuambia Wavinya Ndeti kuna sheria. Na nataka kumuomba rais, wewe ndio president wa Kenya. Madharau kama hii Kalonzo anaambia watu wake, mimi ni wa Kalonzo, mimi sitambui rais. Sasa president wa Kenya Wavinya Ndeti ni President William Samoei Ruto. Na Ruto anahimiza vijana wafanye kazi. Pesa ya Kioko utamulipa. Na yule anakuambia ni mimi Makarina. Pesa ya Kioko utamulipa kisheria. Kioko si lazima afanye kazi kupitia kampuni yake. Ile kampuni Kioko alitumia pesa yake, akapea kazini yake pesa, kwa sababu nyinyi ndio mlipea kazini yake kazi. Na uwase useless wewe mama. Hakuna watu wana siku hizi wanapembeleza punda mteremko. Kama Kioko anakuonyesha vile aliomba maloni, vile amenyanyaswa, alafu unakuja kutuambia hutamlipa, hutamlipa wewe ni nani? Kenya iko na sheria, na ndio nawaambia Kalonzo ni mtu useless. Hakuna kitu Kalonzo anaweza ongoza. Kioko ni Mkamba. Yule anamnyanyasa ni mtu wa Kalonzo. Yaani Wavinya Ndeti uko na pesa ya kusupport rally za Kalonzo, lakini huwezi chukua pesa ulipe mtoto kama huyo. Uko na pesa ya kushikiwa ng'ambo mabilioni, lakini unanyanyasa mtoto kama huyu. Kenya ni ya Ruto, si yako. Utamulipa. Na nataka kuambia Martha, koti huyo mtoto, tukileta kesi ya huyo mtoto imalizwe within 1 month. Alipo pesa yake na huyo mwizi. Na huyu mama amekuwa mwizi sana Kenya. Unaibia, mara umeshikiwa Dubai na mapesa, mara unapea watoto wako mamilioni, wengine wanalia. Na niambie Kioko, usipembelezane. Usipigie mtu makoti. Ni pesa yako ulitumia. Na control on budget. Kesho nakuandikia hata wewe barua. Kuna pesa inafaa iende kaunti ya Machakos bila kulipa huyo mtoto. Asanteni, tupatane. Kenya ni yetu, tutatetea haki ya kila mtu. Sisi tuko chini ya two term.